Number 6, discipline.
Ya sita ni nidhamu.
Discipline.
Nidhamu.
Discipline.
Nidhamu.
These are the keys that will make you to be a leader.
Hizi ni funguo ambazo zitakufanya kuwa kiongozi.
Discipline talks about self-control.
Nidhamu inazungumzia udhibiti binafsi.
Matthew chapter 5 verse chapter 10 verse 5.
Mathayo sura ya 5.
Matthew 10:5
Mathayo sura ya 10 mstari wa 5
to 10.
mpaka 10.
When Jesus was selecting leaders of the church,
Yesu alipokuwa anachagua viongozi kanisani,
when he was selecting apostles, he told them, I'm sending you to this assignment.
alipokuwa anachagua mitume, anasema aliwaambia na watuma kwenye hili jukumu, lakini ya kwanza,
But number 1, do not go to the houses of the Gentiles.
msiende kwenye nyumba za mataifa,
Go to the lost sheep of the house of Israel.
nendeni katika nyumba ya kondoo wa Israeli waliopotea.
Number 2, as you go, there is what to preach.
Mnavyoenda kuna kitu cha kuhubiri,
Number 3, do not enter into any house.
usiingie katika kila nyumba.
Number 4, don't collect your purses,
Ya nne, msichukue fedha zenu, mikoba yenu, kwa sababu nitaenda kuwalipa.
because I'm going to pay you. Don't salute anyone along the way.
Msimsalimie mtu yote njiani.
Discipline, discipline, discipline.
Nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Self-control.
Kujidhibiti binafsi.
You cannot be a leader if you lack discipline.
Huwezi kuwa kiongozi kama unakosa nidhamu.
Discipline of time management.
Nidhamu ya muda,
Discipline of relationship.
nidhamu ya mahusiano,
Discipline of where you go.
nidhamu ya wapi uende.
A lot of people have no discipline.
Watu wengi hawana nidhamu.
Any leader without discipline
Kiongozi yote ambaye ana nidhamu
will never stay there.
hawezi kudumu kwenye nafasi.
You need to be disciplined to be taken to the top.
Unahitaji kuwa na nidhamu ili uweze kwenda kileleni.
Say discipline.
Sema nidhamu.
Self-control.
Sema kujidhibiti binafsi.
Number 7.
Ya saba,
You need wisdom.
unahitaji hekima.
Wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Hekima.
Proverbs 8:14 and 15.
Mithali sura ya 8
Proverbs 8:14 to 15.
14 mpaka 15.
Counsel is mine and sound wisdom. I am understanding. I have strength. By me kings reign.
Anasema wafalme, Mithali sura ya 8 mstari wa 14 na 15 anasema shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki.
You need wisdom to lead.
Unahitaji hekima ili uweze kuongoza.
Check all great leaders.
Tafuta viongozi wote wakuu.
Someone like Daniel, he had wisdom.
Mtu kama Daniel alikuwa na hekima.
Someone like Joseph, he had wisdom.
Mtu kama Yusufu alikuwa na hekima.
Even Jesus had wisdom.
Hata Yesu alikuwa na hekima.
You cannot lead people without wisdom. Without wisdom.
Huwezi kuongoza watu. Ni nini?
Wisdom is knowing what to do,
Hekima ni kujua nini cha kufanya, namna gani ya kufanya na wakati gani wa kufanya.
how to do, and when to do it. Knowing the right thing to do,
Kujua kitu sahihi cha kufanya,
using the right approach in the right time.
kutumia njia sahihi katika majira sahihi.
Without wisdom, you cannot lead.
Bila hekima huwezi kuongoza.
Moses was choosing the next leader of Israel.
Musa alikuwa anachagua viongozi wa Israeli.
He selected Joshua.
Akawachagua Yoshua.
Deuteronomy 34 verse 9.
Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 9.
He had to release wisdom unto him.
Alipaswa kuachilia hekima kwa Yoshua.
When Solomon was elected by God,
Suleiman alipoinuliwa na Mungu,
one of the most important things that was given
moja ya kitu cha kipekee ambacho alipewa ilikuwa ni hekima.
was wisdom. Wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Hekima.
How to behave.
Namna gani ya kutenda?
How to go about it.
Namna gani ya kutenda?
Foolishness has crippled many destinies.
Upumbavu umeharibu hatima nyingi sana.
Many marriages have been killed by
Ndoa nyingi zimeharibiwa na upumbavu au ujinga.
ignorance or foolishness.
Upumbavu au ujinga.
You need wisdom.
Unahitaji hekima.
You need wisdom.
Unahitaji hekima.
These are the things to go after.
Hivi ndio vitu vya kutafuta.
Number 8.
Ya
In order to be a leader,
kanuni ya 8, ili uweze kuwa kiongozi
you need boldness.
unahitaji ujasiri.
Boldness.
Ujasiri.
Acts chapter 4 verse 13.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13.
And when they saw the boldness of Peter and John,
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, hao walikuwa ni viongozi wa kanisa.
these were church leaders. Listen to me.
Nisikilize.
There are a lot of things that will threaten you.
Kuna vitu vingi ambavyo vinakutisha mbele.
A lot of stuff will rise against you.
Kuna vitu vingi vitainuka kinyume na wewe.
The first thing that you will face as a leader
Kitu cha kwanza ambacho utakutana nacho kama kiongozi ni upinzani.
is opposition. Opposition.
Ni upinzani kwa wale watu unaoongoza.
From people you are leading. Opposition from outside.
Upinzani kutoka nje.
You cannot please all people.
Huwezi kuwaridhisha watu wote.
You need boldness.
Unahitaji ujasiri.
You need courage
Unahitaji ujasiri, kujiamini ili uweze kuwa kiongozi.
to be a leader. When God was electing Joshua to be a leader,
Mungu alipokuwa anamchagua Yoshua kuwa kiongozi,
he told me, wherever your feet are treading, be courageous.
lakini kuwa mwenye ujasiri, kuwa mwenye ujasiri.
Be courageous. Because along the way, there are Goliaths.
Sababu katikati ya njia pana Magoliati, katikati ya njia kuna simba.
Along the way, there are lions. They want to consume you. They want to consume you.
Wanataka kumeze,
They want to threaten you out of your position.
wanataka kutisha kutoka kwenye nafasi yako.
So you need boldness to lead.
Kwa hiyo unahitaji ujasiri kuweza kuongoza
Many people are not bold.
watu.
Not fulfill your vision or vision of an organization if you are not bold.
Huwezi kutimiza maono yako au maono ya taasisi kama wewe sio jasiri.
I release the spirit of boldness upon you
Naachilia roho ya ujasiri katikati yako katika jina uwezo la Yesu.
in the mighty name of Jesus Christ. Number 9, you need direction.
Ya 9, unahitaji uongozi, mwelekeo.
Direction. Any leader needs to be guided
Kiongozi yote anahitaji kuongozwa
by the leader of all.
kwa kiongozi mkuu.
Matthew 4:19.
Mathayo sura ya 4:19.
Follow me and I will make you.
Nifuateni nami nitawatengeneza.
Without divine direction,
Bila uongozi wa kimungu
you cannot be able to lead.
huwezi kuongoza.
You need to be guided by God.
Unahitaji kuongozwa na Mungu.
You need to be able to access the voice of God.
Unahitaji kupata sauti ya Mungu
As a leader in that unit, as a leader in that house, as a leader in that family, you need to hear God per time.
kama kiongozi kwenye taasisi, kama kiongozi kwenye nyumba, kama kiongozi kwenye familia. Unahitaji kumsikia Mungu kwa muda, kila wakati.
Divine direction.
Uongozi wa kimungu.
Check every leader.
Angalia kiongozi wote.
Check every leader.
Angalia kiongozi wote.
Every leader becomes a successful leader
Kiongozi wote anakuwa ni kiongozi mwenye mafanikio
through divine guidance.
kupitia uongozi wa kimungu.
David was guided by God at all times.
Daudi aliongozwa na Mungu majira yote.
He never took any step without consulting with God.
Hakuchukua hatua yote bila kumuuliza Mungu.
You cannot be an effective leader without consulting with an overall leader.
Huwezi kuwa kiongozi mwenye matokeo bila kuhusiana na kiongozi mkuu.
You need to be guided.
Unahitaji kuongozwa.
You need to be instructed.
Unahitaji kuelekezwa.
You need to be shown the way to get there.
Unahitaji kuonyeshwa njia ili uweze kufika.
Say, lead me, Lord.
Sema, niongoze Baba.
Lead me, Lord.
Niongoze Baba.
Number 10, obedience.
Ya 10 ni utii.
Obedience.
Ni utii.
Obedience.
Ni utii.
Deuteronomy 28
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza.
and verse 1. And shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments, which I command you this day, that the Lord thy God will set thee on high above all the nations of the earth.
Itakuwa Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote duniani.
You get to the top through obedience.
Unaenda kileleni kupitia utii.
Disobedience is one of the enemies of leadership.
Kukosa utii ni moja ya adui wa uongozi.
Lack of leadership, lack of obedience crippled the leadership position of King Saul.
Kukosa utii. Kukosa utii kuliharibu hatima ya uongozi ya mfalme Sauli.
He was given his specific instructions, but he went and did his own.
Alipewa maelekezo fulani, lakini alienda akafanya ya kwake.
So he lost his position.
Kwa hiyo alipoteza nafasi yake.
You will not lose your position because of disobedience.
Hutapoteza nafasi yako kwa sababu ya kukosa utii.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la uwezo la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la uwezo la Yesu Kristo.
Number 10, or 11.
Ya 10 au 11
Eh? Focus.
ni mlengo, kung'ang'ania kitu kimoja, mlengo.
Focus. Focus. First John 3:8.
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5, mstari wa 8.
He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
For this one purpose.
Kwa kusudi hili moja.
For this one purpose.
Kwa kusudi hili moja.
The Son of God was manifested.
Mwana wa Mungu alidhihirishwa.
Men who are excellent in leadership
Watu ambao wamefanikiwa katika uongozi
are men of one thing.
ni watu wa kitu kimoja.
Men of one thing.
Ni watu wa kitu kimoja.
Men of one thing.
Ni watu wa kitu kimoja.
Focus.
Mlengo.
Focus.
Mlengo.
Focus.
Kukamata jambo moja.
A lot of people, they are men of two things.
Watu wengi ni watu wa vitu viwili.
You cannot serve God and mammon.
Huwezi kumtumikia Mungu na fedha.
Focus.
Mlengo.
Focus.
Mlengo.
You stay with one thing.
Unadumu na kitu kimoja.
You stay with one goal.
Unadumu na lengo moja.
You stay with one church.
Unadumu na kanisa moja.
You stay with only one thing.
Unadumu na kitu kimoja tu.
A jack of all trade is a master of none.
Mtu ambaye anafuatilia vitu vingi ni mtu ambao hajui kitu chochote.
You cannot be a master in sports when you are doing football, you are doing netball, you are doing volleyball, you are doing baseball, you are doing.
Huwezi.
There is no, if you want to be a leader, you only stay with one. If it's
Kwa mfano kwamba huwezi kuwa nyota, mtu anayeng'aa katika michezo kama upo kwenye mpira wa miguu, mpira wa mikono, mpira wa kikapu, mipira mbalimbali, huwezi kung'aa.
Yeah. Ni kwa mfano kwamba huwezi kuwa nyota, mtu anayeng'aa katika michezo kama upo kwenye mpira wa miguu, mpira wa mikono, mpira wa kikapu, mipira mbalimbali, huwezi kung'aa.
Kama unataka kung'aa, lazima udumu kwenye aina fulani ya mchezo, ndipo hapo utaweza kung'aa na kuwa nyota.
Kama unataka kung'aa, lazima udumu kwenye aina fulani ya mchezo, ndipo hapo utaweza kung'aa na kuwa nyota.
focus.
Mlengo.
Say focus.
Focus.
Mlengo.
Sema mlengo.
Say focus.
Focus.
Sema mlengo.
Sema mlengo.
Staying power.
Focus.
Sema mlengo.
Stay power.
Number 12.
Mlengo.
Number
Mlengo.
12.
12.
All effective leaders
12.
All effective leaders
Viongozi wote mashuhuri
are men of prayers.
Viongozi wote mashuhuri
ni watu wa maombi.
are men of prayers.
ni watu wa maombi.
Are men of prayers.
Are men of
Ni watu wa maombi.
Ni watu
prayers.
Are men of prayers.
wa maombi.
Ni watu wa maombi.
Are men of prayers.
Ni watu wa maombi.
Jesus was a man of prayer.
Jesus was a man of prayer.
Yesu alikuwa ni mtu wa maombi.
Daniel was a man of prayer.
Yesu alikuwa ni mtu wa maombi.
Daniel was a man of
Daniel alikuwa ni mtu wa maombi.
The apostles were
prayer.
Daniel alikuwa ni mtu wa
The
men of prayer.
maombi.
Mitume walikuwa ni watu wa maombi.
apostles were men of prayer.
Mitume walikuwa ni watu wa maombi.
David was a man of prayer.
David was a man of prayer.
Daudi alikuwa ni mtu wa maombi.
Daudi alikuwa ni mtu wa maombi.
You cannot do without praying.
You cannot do without praying.
Huwezi kufanikiwa bila kuomba.
Prayer will give you vision.
Huwezi kufanikiwa bila kuomba.
Prayer will give you vision.
Maombi yatakupa maono.
Maombi yatakupa maono.
Prayer will give you direction.
Maombi yatakupa mwelekeo.
Prayer will give you direction.
Maombi yatakupa mwelekeo.
Prayer will give you focus.
Prayer will give you focus.
Maombi yatakupa mlengo.
Maombi yatakupa mlengo.
Prayer will give you wisdom.
Prayer will give you wisdom.
Maombi yatakupa hekima.
Maombi yatakupa hekima.
Prayer.
Maombi.
Prayer.
Prayer
Maombi.
Maombi
will connect with the
Prayer will
Maombi
anointing.
connect with the anointing.
unakuungamanisha na upako.
It will connect with God.
unakuungamanisha na upako.
It will connect with God.
Inakuungamanisha na Mungu.
Inakuungamanisha na Mungu.
Prayer.
Maombi.
I see God raising
Prayer.
Maombi.
leaders this time around.
I see God raising leaders this time around.
Naona Mungu akiinua viongozi majira haya
Naona Mungu akiinua viongozi majira haya
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la uwezo la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Go and stay with those
katika jina uwezo la Yesu.
Go and stay with those
12 factors.
Nenda kafanyie kazi hizo kanuni
12 factors.
Nenda kafanyie kazi hizo
12.
If we have time, we'll expand
kanuni 12.
If we have time, we'll expand
one after another.
Tukiwa na muda tutapanua moja baada
one after another.
Tukiwa na muda tutapanua
nyingine,
One after another.
moja baada nyingine,
moja baada nyingine,
One after another.
moja baada nyingine
In
kwa undani.
But any leader
detail.
kwa undani.
But any
Lakini kiongozi yote
is made up of those
leader
Lakini kiongozi yote
12 pillars.
is made up of those 12 pillars.
anatengenezwa na hizo nguzo 12.
anatengenezwa na hizo.